Jina langu naitwa Susan Mkanta, ninakuja kwenu kuwaletea taarifa nzuri sana, taarifa ya msingi kwako wewe na kwa familia yako, kwa rafiki, ndugu, jamaa, majirani na community kwa ujumla. Taarifa hii inahusika na dawa lishe ambao ni supplement, ambao ni muhimu, imetengenezwa katika teknolojia mpya ambao kwa kweli ni ya msingi ya muhimu kwangu mimi na kwako wewe. Kwa nini nasema vile? Kwa sababu kama tunavyojua jamani, katika karne tunayoishi vyakula vinakuwa vimeondolewa ile nguvu yake, thamani ya chakula, yani ile nguvu ya chakula, kama ni mboga, kama ni nyama, kama ni samaki, kama ni kaugali kako, vyote vile vinakuwa virutubisho muhimu vya vyakula vinakuwa vimeondoka kutokana na sababu nyingi tu. Sababu nyingi ni pamoja na mbolea zinazowekwa kwenye vyakula, hata vile zile mboga ambazo zinatengenezwa katika hali ya kutokuweka mbolea ambazo ni za sumu, lakini ardhi tayari imeshakuwa imevurugwa kiasi kwamba hata mmea unaoweka pale unakuwa hauna virutubisho kama vile ambavyo ungetegemea kuwa na virutubisho. Ndio kwa sababu ni muhimu mno mno kwa kila mtu ambaye anajali afya yake kuhakikisha kwamba anapata dawa lishe, anapata supplements. Na hizo supplements waga zinaanzia hata kwa watoto, unaona Hasa katika nchi zilizoendelea na hata katika nchi zetu za bara la Afrika labda na mabara mengine. Sasa hivi bila kuwa na dawa lishe kwa kweli utakuwa umepata vile virutubisho muhimu kwa afya yako. Na mimi hapa ndipo ambapo nina furaha ya kukuletea hii product, hii dawa lishe ambayo inatoka katika kampuni inaitwa Super Life. Hii Super Life ina product moja ya muhimu ya nguvu sana, inaitwa STC30, Super Life Total Care 30. Hii Super Life 30 ni dawa lishe ambayo inaenda moja kwa moja kwenye chembechembe zako na zangu za mwili. Tunajua chembechembe za mwili ndizo zinazojenga mwili. Tunajua chembechembe ya mwili inapokuwa imekuwa compromised kwa sababu yoyote, labda ni kwa sababu ya vyakula au ni ugonjwa au ni hali ya hewa au chochote ambacho kinaenda kusababisha kwamba chembechembe yako ya mwili, chembechembe zako za mwili zinashindwa kufanya kazi yake ya kukulinda, zinashindwa kufanya kazi yake ya kupigana na magonjwa, zinashindwa kufanya kazi yake ya kuweka mwili wako katika afya ambao unaistahili. Matokeo yake ndio yale unakuta kwamba mtu ana pressure, mtu ana sukari, mtu ana kansa, mtu ana magonjwa ya moyo, mtu ana magonjwa ya mgongo, ya viungo, ngozi, magonjwa ya akili, vyote hivyo ni kwa sababu kuna chembechembe ya mwili sehemu fulani katika mwili wako ambayo imepata hitilafu, aidha imeharibika au imeingiliwa na magonjwa au imekufa au imezeeka. Unaona imezeeka, kwa hiyo haiko katika nafasi yake ya kufanya kazi kama ambavyo inakusudiwa. Sasa hii supplement, hii dawa lishe ndio inaenda kufanya kazi katika kuijenga upya, kuitia nguvu ile chembechembe ya mwili, kuirudisha katika hali yake ya uzima kama ilikuwa ina magonjwa, au kuirudisha katika hali yake ya nguvu kama ilikuwa imezorota na kuwa imezeeka au imeshambuliwa kwa njia yoyote ile. Hii stem therapy ni teknolojia ambayo kwa kweli ni mpya, ni mpya kabisa, na kinachohitajika tu ni wewe kujua jinsi gani ya kuitumia. Huwa inawekwa chini ya ulimi. Hapo unaiweka pale asubuhi kabla hujala chochote, kwa sababu unahitaji kuweka katika mwili au katika mwili ambapo hujala chochote. Kwa hiyo asubuhi unapoamka alfajiri, umeshapiga mswaki, unachukua ka packet kako, unakadumbukiza pale kwenye chini ya ulimi wako, unaona, afu unakiacha pale chini ya ulimi. Kuna vitobo fulani ambavyo vinavuta kila kitu, yani vinavuta moja kwa moja, vinaingia katika mfumo wa damu na moja kwa moja vinaenda kuingia kuna kukutana na zile chembechembe za mwili ambazo zimekufa au zimezorota au zimedhoofika au zimezeeka. Matokeo yake ni kwamba unaenda kupata kajiuponyaji fulani hivi ka nguvu. Sasa kwa wale wenzangu ambao hatupendi kumeza dawa, hata vitamins hizi dawa lishe ni ngumu kumeza.
Na madonge ya siku hizi mengine ni makubwa, mengine hata yako katika saizi nzuri, lakini ukweli yani vile yani kazi yake, nguvu yake inakuwa sio ya vile, lakini unalipa hela zako. Sasa hii teknolojia mpya ni teknolojia ambayo kwa kweli ni ya kukumbatia. Ni teknolojia ambayo imetengenezwa katika utaalamu wa hali ya juu. Ni teknolojia ambayo inatoa, yani wengi wanaotumia wanakupa shuhuda kwamba kwa hakika nilikuwa na matatizo haya na baada ya kutumia hii kitu muda sio mrefu hali yangu ikawa sawa. Yani ni testimonies zinakuja nzuri ambazo zinathibitisha hichi kitu kinavyofanya kazi. Kwa hiyo kama utakuwa unahitaji au unamfahamu mtu ambaye anahitaji labda ana matatizo ya magonjwa na magani vipi, alafu anahitaji msaada, kwa kweli tusaidie kuwaeleza watu kuhusiana na hili ili kila mmoja aweze kupata hiyo nafasi. Tukumbuke kwamba madawa ya hospitalini ni mazuri ndiyo, lakini kila dawa ya hospitalini nyingi zake, asilimia naweza kusema kubwa sana, inaleta sumu ndani ya mwili. Na kama inaleta sumu ndani ya mwili, sumu inaenda kuua, inaenda kudhoofisha, inaenda kuharibu chembechembe zote za mwili. Kama kuna kitu ambacho kinaenda kurutubisha, kinaenda kutia nguvu, kwa nini tusikichague kile badala ya madawa? Na haina maana kwamba watu waache madawa wanaomeza, hapana. Hii dawa lishe haiingiliani na dawa. Lakini kadri unavyoichukua na kadri unavyoendelea kuonana na daktari wako, itafikia mahali ambapo daktari atakwambia, naona afya yako inaendelea vizuri mno, hili tatizo hauhitaji tena kumeza dawa. Hapo sawa, utaacha kumeza. Lakini vinginevyo tumia STC30 hapo hapo ukiwa unaendelea kutumia dawa zako. Na ukishaona matokeo, naomba urudi utoe shuhuda ili tuweze kuokoa maisha ya wengi. Asanteni sana.